Ni mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kuhusiana na roho njema, roho ya kujali, upendo na kuthamini watu ambao amekuwa akionyesha Harmonize. Mara nyingi amekuwa akifanya jambo kama hili, ni kawaida kwake kwa sasa. Mwanzoni wale wakasema anajiona, anajionyesha, lakini mwisho wa siku wengine wakaja kukubali kwamba mwamba ni tabia aliyokuwa nayo. Amejitoa mara nyingi sana kwa wasanii wenzie, na jana nadhani kama utakuwa umefuatilia moja kati ya video nilokuwekea, nilizungumzia swala hili kwamba ili tufike mbali zaidi ni muhimu zaidi kusaidiana, na hii inakuja kuwaamsha wasanii wengine wakubwa kwamba kushikana mkono kuna faida kubwa zaidi kwa game yetu hapo baadaye. Unaponisaidia mimi haimaanishi kwamba unanisaidia mimi peke yake, unasaidia pia na jamii inayonizunguka, watu ninaowasaidia na wale wengine ambao naweza nikaja kuwashika mkono baadaye. Harmonize alisaidiwa na yeye anasaidia wengine kwa sasa. Lakini kikubwa kinachomtofautisha na watu wengi wanaotoa misaada ni kwamba anatoa misaada for free, lakini pia anatoa misaada kwa wahitaji husika. Kwa mfano, watu waliofanya mziki kipindi cha nyuma, waliochonga barabara mpaka hapa tulipofikia sasa, ni kama tunawasahau sana katika hii game. Lakini Harmonize ameonyesha heshima kubwa sana kwa wasanii wa zamani, japo wengine ndo anakubadilika na kuwa tena masimango na staff kama hizo, kama yale ambayo yamejitokeza kwa kina Juma Lokole, kama yale ambayo yamejitokeza kwa sasa kwa kina H Baba. Ni mambo ambayo kiuhalisia hata uweje unashindwa namna ya kumfadhili mtu. Sasa Tundaman kathibitisha kwamba ni pesa kiasi gani zilizotumika na Harmonize na ametoa kwa misingi gani. Ilikuwaje Harmonize ametoa zaidi ya milioni 10 katika kushuti video yake? Mambo mengi yamezungumzwa, watu wengi wamethibitisha, lakini Tundaman mwenyewe akaona hata acha niweke sawa. Kama nilikosea basi mnisamehe, ila hili ndilo alilolifanya Harmonize. Tundaman msikie hapa, nimekuandalia sauti ya Tundaman mwenyewe akithibitisha kama mahojiano ambayo amefanya na XXL ya Clouds FM, na ameweka wazi kabisa. So pia napenda kutoa credit kwa Clouds FM ambao ndio walifanya mahojiano haya na kuzungumza wazi kabisa na Tundaman. Sasa kama hukumsikia Tundaman, hebu msikie Tundaman kwanza hapa, afu nitakuja kukuletea alichokisema Harmonize, ni kwa nini aliamua kufanya hivyo, ilikuwaje pesa ikatoka yote. Cha msingi ni kustay tune na kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale atakapokuwa. Wakati Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, pia tu follow na tuta follow back. Lakini kama una ujumbe, ushauri, maoni ama una taarifa yoyote, basi tujulishe kupitia ukurasa wetu wa Hatua TV kule Instagram. Naamini hujambo na uko poa kabisa. Msikie Tundaman hapa akimwaga sifa kede kede kwa Harmonize. Na hapa basi wale waliokuwa wanasema mimi namsifia Harmonize, nadhani mtaacha hapa baada ya kuona na wengine wakizungumza ukweli kuhusiana na roho ya Harmonize.
Ngoja nimtumie. Nikamtumia. Nilivyomtumia ni kama saa 8 hivi. Nilivyomtumia nikaona kimya. Ngoja nimtumie. Nikamtumia. Nilivyomtumia ni kama saa 8 hivi. Nilivyomtumia nikaona kimya yani. Haja reply kitu.
Haja respond.
Nikaona mbona kama kinyonge. Nafika saa 10 nakuta ananitumia jimbo verse kisha piga hivi.
Surprise.
Acha Mungu anani surprise kinoma.
Yeah, yo.
Piga verse kana jinsi ile verse alivyopiga kama verse refu hivi kana house nitanie. Na mimi ngata studio nikatumbukiza kipande kingine cha mbele. Na yeye hajakubali akacheki kipande kingine.
Bwana we.
Akamwambia sasa baba hapa mwisho tusiongeze kitu. Akamwambia ni ngoma kubwa sana hii ngoma tunaifanyaje? Sasa tupate video fulani hivi. Hiyo yani tupate video fulani hivi isiyo kawaida yani.
Sio kawaida.
Yani tukipungua 14, 15, 20, ngaona video ni 14, 15.
Budget hiyo.
Kama niache. Na wanangu hapa kimpa 3 2 na Akamwambia tushoot video ni budget kubwa kidogo.
Tunaishi.
Yani sio kubwa lakini tupate video ni tusipungue 10, 9, 18 hivi. Nikamwambia sasa sikia ngoma nitakupa na director. Akasema sio kesi, baba director aje kuchukua mpunga.
Oh.
What?
Yani akaclear jamaa vizuri tu.
Okay.
Wow. So video Harmonize ame clear.
Hongereni eh.
Ameclear yani yote, na kuna vipande tena, vipande vyangu vilifutika kwa Ngota tena kwa mara nyingine. Kwa kwanza nikwambia vimefutika katika True Love. Hii tena zimefutika tena.
Acha huyo Ngota sana naye.
Ngota kafutika na Ngota tukarudia tena vipande vyangu peke yangu tukarudia tena ndio video ikatoka. Kuna kimya yani.
Yes, hayo ni maelezo ya moja kwa moja ambayo ameyatoa Tundaman mwenyewe, na ameamua kushare kwamba nyuma ya story kubwa ya hiyo video tunayoiona hapo kwamba ukamilikaji wake wote wa hiyo project nzima Badman, anaeleza kwamba Harmonize ndiye ambaye yeye alilipia video yenye gharama ya zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania.
Tena si pesa ambayo labda alilipa nusu nusu, alilipa moja kwa moja. Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia kileta fahari sana. Sasa wengine wanasema eti ni sifa kulipia hivyo, hakutakiwa kutoa pesa ndefu hivyo kwa ajili ya just ana video. Sasa nadhani hawa ni wale watu ambao hawajajua thamani ya uwekezaji katika upande wa muziki. Muziki unatakiwa kumlisha mtu kitu ambacho atakipata. Of course video ya milioni 10, na ukiiona ile video ya Badman unaona tofauti mkubwa kabisa uliofanyika mle ndani. Imagine ingekuwa ni video ya kawaida, je, ngoma pia isingekuwa ya kawaida? Lakini mwamba akaona si kesi, ninatakiwa tufanye video ambayo itaonyesha ukubwa wa ngoma yenyewe. Na yeye mwenyewe Harmonize anasema alimsisitizia Tundaman mara nyingi sana kwamba hii ngoma ni kubwa, hii ngoma ni kubwa, acha tufanye katika ukubwa wake unaohitajika. Hiyo ni moja, lakini mbili ni namna ambavyo project ilifanyika. Mpaka Tundaman mwenyewe ilimtia hofu kwamba ni nyimbo ambayo alimtumia. Baada ya kumtumia alitarajia respond, anasema ilikuwa mida saa 8 ametoka zake kuswali na ilikuwa siku ya Ijumaa. Sema kaona mbona kimya, Harmonize hakujibu kitu chochote. Kumbe alivyoipokea tu mwamba akazama studio moja kwa moja, akaingiza verse, mida kama saa 10 ishakamilika, imefanyiwa kabisa editing na ikatumwa tena kwenda kwake yeye mwenyewe Tundaman, ambako akaja akaprove kwamba yes, kumbe ni kitu kimekamilika. Na anasema ni miongoni mwa watu ambao hawajamchaji kitu chochote kwenye kufanya naye hiyo ngoma, na zaidi yake akaongeza gharama kubwa zaidi ya milioni 10 katika kushuti hiyo video. Sasa hapa nadhani wengi utakuja kuelewa unapozungumzia ukiwa na moyo wa kutoa, moyo wa msaada, moyo wa kusapotiana. Hapa utakuja kuelewana zaidi. Kipindi cha nyuma nikizungumza nasema mtu unamvisha sifa ambazo hastahili. Hastahili, watu wanathibitisha ambao wamesaidiwa. Kuna kipindi nilizungumza sana baada ya kumkabidhi videographer wake pamoja na photographer wake Jabulant, kumkabidhi gari. Watu wakasema umeongea sana, mbona Jabulant hajaonyesha kadi? Tukamtafuta Jabulant, akathibitisha kwamba mbali na kuzawadiwa gari haimaanishi kwamba mshahara utapungua, haimaanishi kwamba anachomdai Harmonize hatolipwa. Yeye na makubaliano yao yako pale pale. Hiki ni kitu kingine cha ziada kabisa ambacho hakihusiani kabisa na malipo yao. So utakuja kugundua kwamba ni mtu ambaye akiamua kukusaidia, anakusaidia kwa moyo wote. Tena anakusaidia moja kwa moja. Ni kitu kikubwa kikubwa mno na ni jambo la busara kupita kawaida. Hongera kwa Harmonize kwa moyo wa kutoa, kwa sababu si kila mwenye nacho anakuwa na nafasi ya kutoa. Si wote wenye mali, wenye fedha basi wana moyo wa kutoa. Hapana, isipokuwa ni yule mtu ambaye ameamua kutoa na ameamua kushirikiana na wenzie. So huu ni moyo wa kusapotiana, wa kubebana, lakini pia kuhakikisha mtu anasogea sehemu anayostahili. Si kila mmoja anafaa, si kila mmoja anastahili kuwa pale alipo. Wengine kuna uwezekano walitakiwa kuwa mbali zaidi ya pale walipo, lakini wanakosa support na msaada wa kubebana. Hii ni Hatua TV, mimi naitwa David Mwaktalu. Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la David Mwaktalu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV. Chao.